Mtoro TV.
Kwa safari yako ndefu safari kuja hapa kama shehe yetu alivyozungumza. Safari hii tunashukuru umetujia hapa na umetukuta. Mimi nataka nikuulize swali moja tu ambalo inaweza kachukua sehemu kama au moja au mawili. Dunia nzima sasa hivi tunashuhudia mauaji ya Waislamu. Maeneo mengi ambayo watu wanauawa ni Waislamu. Mimi si msomi, ila ninasikia kutoka kwenu kwamba Allah akasema, Mwenyezi Mungu asema Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Sasa huu undugu wa kuangalia wenzetu wanauawa pale, tumekodoa macho tu, tumeangalia tu watoto wanauawa pale. Sijapata kusikia viongozi wote wa dini wakalizungumzia hilo kama vile ambavyo wamezungumza kwamba sasa hivi haitaki zungumzwe. Je, tufanye nini? Waislamu wanauawa, hata mdudu hauawi bila sababu. Lakini mbona pale Waislamu wanauawa, watoto wanauawa, nyumba za ibada zinabomolewa? Tumeangalia tu. Huu ndugu wetu sisi katika Uislamu ni upi? Kiasi ambacho tunafikia hatua kumwogopa mwanadamu kuliko aliyetuumba. Hivi hatutokufa sisi kwa kuogopa wale watu eti kwa sababu sisi tunaitwa magaidi?
Liko wazi,
Huu ndugu.
usitoe hotuba. Muislamu ni ndugu wa Muislamu. Na nilipotaja jihad ambayo leo tumelazimishwa ni wa magharibi kwamba jihadi tafsiri yake ni ugaidi, sio tafsiri sahihi, lakini tumelazimishwa. Umeelewa? Hawa ambao kwamba wametufikisha hapa wana mambo mengi wameyafanya mpaka kufika hapa. Kwanza, kufadhili wengine na kutofadhili wengine. Na Kenya kule tuna mfano tuautumia, mamfadhilaka saidaka, Mkiarabu Kiswahili kwa ufupi, alokufadhili mbwanako. Hawa washapanga, tutakuja mwaka fulani baada muda fulani kufanya kadhaa. Sasa wakaanza kunyosha mikono, kusaidiwa Muislamu huyu, kusaidiwa dola ya Kiislamu hii, kusaidiwa yule, kusaidiwa yule, mpaka wale kuona ihsani ya hawa ni kubwa. Sasa hawa waliosaidia kwa wingi kuwasaidia wale, wakitaka kumpiga huyu, wewe si umefadhiliwa, utafanyaje? Utanyamaza, utanyamaza. Apigwa mwandani wako, sio utanyamaza nsahali. Pengine wewe utasema afaa kupigwa, wewe utasema afaa kupigwa huyo. Waangalia donge ulilofanyiwa, mamfadhlaka saidaka, alokufadhili mbwanako. Kwa hiyo haya ndiyo mambo yanayojiri katika ulimwengu. Watu wamefadhiliwa, nchi zimefadhiliwa. Sasa wale waliowafadhili wana target zao, tataka kufanya kadhaa. Saa ikifika kwa wafanya yale, waliofadhiliwa kimya, nafahamu. Na kimya pia ni sahali, kama nilivyosema, waweza wewe na wewe ukashangilia, ndio afaa kupigwa, afaa kutengenezwa. Kwani Iraki imevunjwa ni Mwamerika? Si imevunjwa ni Waislamu? Qatar si ndio ndege alikuwa zikiruka kutoka kwake pale zikiingia Iraki? Sisi kwa sisi. Na Uislamu kama ulivyosema katika maneno yako, hata mnyama pia. Sayyidina Abubakar au Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sangine akituma majeshi, la taqta'u shajaratan, msikate mti, la taqtulu musinnan, mtu mzima asiuliwe. Akitoa wasia. Sasa mti, majumba ndio kuvunjwa. Kosa la majumba ni nini? Miti vunjwa ni nini? Ikiwa miti imesikitikiwa, je, binadamu, watoto walioko, watu wazima? Hii ndio jihadi ya Uislamu. Kijana mtu mzima hauliwi, miti haikatwi, wanyama hawameelewa. Leo hao ambao kwamba wametulazimisha tuseme jihadi ni ugaidi, wao kumbe magaidi ni wao, wavunja vunja Gaza leo, Al-Gaza iangalie namna iliyo vunjwa vunjwa, hakuna kusikitikiwa. Na mwingine akisimama kitakuwa msaada, Road block, hakuna ruhusa. Ndio ugaidi wenyewe sasa huu. Kwa hiyo Uislamu ataka tusaidiane, bali Uislamu hauna vita na wasiokuwa Waislamu pia. Hata wale ambao kwamba si Waislamu hatukuambiwa sisi tuwapige vita. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhakumullahu anil ladhina qatalukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. Watu ambao hawakutupiga vita, Mungu asema tusiwapige vita. Tusimchukie mtu kwa kuwa ni Mkristo na Ukristo wake. Tusimchukie mtu kwa kuwa ni kafiri na ukafiri wake. Ndio mafundisho ya Qur'ani. Hatukuambiwa sisi tuishi na uadui na wasiokuwa Waislamu hata siku moja. Angalia Manasara wakati wa Mtume, Nasara Najran, walikuja watu kutoka Najran wakati Mtume yuko hai msikitini, Mtume akawateremsha msikitini kwake. Hakuna holi kipindi hicho, hakuna loji, hakuna mahoteli. Manasara na misalaba wakawekwa msikitini ni Mtume. Soma Surat Ali Imran. Kwa hiyo hata wale ambao kwamba si Waislamu hatukuambiwa sisi tuwapige vita. Hakuna katika dini John umchukie kwa kuwa ni John, muonyeshe tabia, pengine kesho atakuwa ni Muislamu. Hatukufundishwa kupigana vita sisi, hata wasiokuwa Waislamu. Lakini sasa la maajabu tumefikishwa Waislamu kupiga vita Waislamu wendani wao. Hili ni jambo limetengenezwa kitambo, sasa ni tamfidh. Mamfadhalaka saidaka. Hata wewe na mimi leo, mimi nikakusaidia, kesho nakuletea gunia la mchele, kesho kutwa gunia la sukari, kesho kutwa nakuletea shilingi milioni 1. Kisha kuna jamaa pale, mimi nikaja nikamfanyia jambo, wewe utasema afaa bwana, simekufadhili, si ndio? Ah, huyu bwana hakukosa bwana, wanitetea sasa sababu nimekufadhili. Lakini wewe afaa kufanywa hivi bwana, hata mimi nilikuwa nikiona mambo yake huyo. Umeona bwana? Sasa tumefadhiliwa, kumbe watu wana malengo yao katika kufadhili, waje wafanye haya, kisha na sisi tuwachangia wale wafanya, na sisi tutoa msaada. Na Mtume alayhi salatu wasalam atuambia, man aana ala ma'asiyati walau bi shatri kalima kana sharika lahu fiha. Ukimsaidia mtu katika maasi, hata kama kwa neno nusu, na wewe ni mshirika pale. Kwa hiyo hii ni hali mbovu ya kusikitisha. Na saa nyingine kama hii hali inayojiri ya Irani, utaona tumetiwa kasumba. Ah, lakini Mairani ni Mashia. Tayib, Muisraeli na Mashia karibu zaidi kwako ni kina nani? Nakuuliza Muislamu ulioko msikitini hapo. Muisraeli na huyu ni Mshia, karibu na wewe ni nani? Ahlul Kitabi. Mwenyezi Mungu alituambia hivi, latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bianna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Hata Mayahudi, Mungu atuambia Mayahudi na Manasara maadui zaidi ni Mayahudi, Manasara ni karibu na sisi. Qur'ani katika Suratul Maida. Sasa tuchukue Mashia, kibla anachoelekea ndio tunachoelekea sisi. Tuna tofauti ziko, lakini hawa ni ndugu zetu, ni akrabu kwetu sisi, si Muisraeli. Sasa wewe kumpiga twari Muisraeli na kufanya zafa kwa kuwa mpiga Irani, Irani ni Shia. Shia na Mwisraeli, wewe waona kwamba karibu ni Mwisraeli, si ndio? Hiyo ni imani uliokuwa nayo, hiyo ni imani hiyo. Huyu kule ilivyo, kuna baadhi ya mambo wapatana naye huyu, lakini huyu ni adui, na kama ni maadui wote, kuna mwingine ni adui zaidi. Sasa ikiwa kuna adui zaidi, ndio upigwa yule. Ashadda nnas ni Mayahudi katika adabu, watuambia kwenye Uislamu hawa kidogo ni akara. Sasa Muyahudi na Muirani, Muirani ni Muislamu. Mashia hatusemi ni makafiri sisi. Tukizungumzia kadhia ya Mashia, kuna mashia wengine, kuna maneno kwa wanazuoni, lakini si kila Shia kwamba husema hayo. Kadhia imani tuelewane, kumbe yule shekhe pia ni katika hao, shauri yako. Mashia, kuna mashia wengine Ukiosikiza akida zao ni za hatari. Si wote, lakini si mashia wote. Kuna wengine wakwambia Qur'ani ni muharraf, hapo kidogo kuna mushkili hapo. Kuna wengine waitwa Shia al-Ghurabiyya, wasema Mtume na Sayyidina Ali alikuwa wamefanana kama kurabu na kurabu. Sasa Jibrili alipoleta utume alikuwa amekusudiwa Ali, lakini akamwona Muhammad akamfikiria ndio Ali akampa. Hapo kidogo pia kuna, lakini sio akida ya mashia wote. Wengine wasali wenda Maka, Saudia huwapana visa wakaingia Maka. Kwa hiyo kuna tofauti sisi na wao, lakini ni Waislamu wenzetu. Tusikie uchungu mashia Irani kupigwa, lakini ndio hayo mamfadhala sadaka. Wengine wamefadhiliwa, wao huchangia katika Irani kupigwa, na hajui mfano wa Kiswahili, mwendani wako akinyolewa na wewe tia maji kabisa, kwamba ikimalizwa Irani ndio tumemalizwa sote. Kwa hiyo hii ni jambo limepikwa kitambo, na njia moja iliyopikwa ni kufadhiliwa dola za Kiarabu na kupewa misaada hii na hii, ili yule akipigwa wao wachangie kule na washerehekee, na zote ni hatari, hatari kubwa kabisa. Kwa hiyo sisi wanyonge, huwezi kusimama wewe la mimi, umeelewa? Dola hazisikilizwi, utasikiza wewe na mimi. Wewe simama usiku kumwomba Mwenyezi Mungu, pengine silaha yako ya dua itakuwa ni kubwa kuliko hizi dola. Simama Irani, tuombe Mungu. Irani tuombe Mungu, tuache kadhia ushia. Befahamu, sio kwamba mashia wote ni waovu, lakini tujalie basi ndio Mayahudi ndio Maisraeli uovu wao. Nafikiri nimeeleweka vizuri jamani, nimefahamika vizuri. Shukrani.
Hii ni Mtoro TV.